Umekuwa mwema Bwana kwenye maisha yetu, nasi tunakiri upendo wako kwa namna ya pekee sana ambao wewe umeamua kuufanya ili uonekane asubuhi hii tena nyingine tunapokutana katika kipindi hiki cha Morning Glory. Nalibariki jina lako na kulitukuza na kuheshimu, nami natambua na kufahamu upendo wako katikati ya maisha yetu. Tunapoanza asubuhi hii, tuanze na wewe. Utatupa muda wa kukutafakari katika neno lako, na utatupa muda wa kukuomba na kutupa nafasi ya kutumia siku hii ya leo kwa masaa yale utakayoyakusudia kwenye maisha yetu. Itakase mioyo yetu na utufanye sisi kuwa wanyenyekevu chini yako. Tukubali kukusikia na kukuelewa. Bwana, ukabadilishe mioyo na maisha yetu. Na kuhitaji Bwana ukatukuze katika maisha ya wokovu, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukae. Watakatifu, ni muda mwingine tena ambao Mungu ametujalia, kama ambavyo jana tulianza Jumatatu, tulianza Jumatatu na jana Jumanne tukapata muda pia wa kuwepo katika majira haya ya asubuhi ambayo Mungu anatujalia kutupatia sisi ili tuyatumie kwa wema wake na nguvu zake katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo tunayo nafasi nzuri ambayo Mungu anatupatia sisi tupate kuona namna inavyostahili kuwa. Watakatifu, tunaendelea kuangalia maisha baada ya wokovu, kwamba mtu anapoupokea wokovu kuna maisha baada tu ya wokovu kuingia kwenye maisha yake. Kuna mfumo wa maisha unaoanza kwa mazingira hayo. Kwa hiyo tunahitaji kuona. Tuliangalia maana ya wokovu ni nini, na baadaye tuliangalia maana ya wokovu kibiblia, mambo ya msingi ambayo tunayatafsiri katika Biblia. Na tukasema kwamba tunapozungumza wokovu tunazungumza mtu kuokolewa kutoka katika dhambi. Mwanadamu alitenda dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo unapokutana na wokovu, maana yake unaagana na dhambi na unaanza maisha mengine, kwa maana ya kwamba Kristo ndiye anayebeba mzigo huo wa dhambi, kwa sababu ndicho kilichomfanya afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Jambo la pili tukasema kupata uzima wa milele. Mtu anaposamehewa dhambi anaingizwa kwenye maisha ya uzima wa milele, maana yake amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Na bado tukaangalia jambo la tatu kwamba tulikuwa tumemkosea Mungu, tulimuasi Mungu, akatengeneza neema ya kutupatanisha sisi pamoja na yeye, na tukapewa nguvu hiyo ya kutengeneza upatanisho kati yetu na watu wengine. Bwana asifiwe. Lakini jambo la nne nikasema ni lazima tukubali kufanywa kuwa viumbe vipya. Yale ya kale tunaachana nayo. Kwa hiyo tunalazimika kukubali kwamba sisi sasa Mungu ametubadilisha baada ya kutusamehe dhambi, ametubadilisha, sio viumbe vile tena, sio scraper tena, bali ni viumbe vipya ambavyo Mungu anahitaji kuvifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Na asubuhi ya leo nataka niendelee katika hatua hiyo hiyo kwamba katika maisha ya wokovu kuna mambo ya msingi kwenye wokovu. Kuna mambo ya msingi kwenye wokovu ambayo ni muhimu kuyaona. Kuna mambo ya msingi katika wokovu. Kuna mambo ya msingi. Na napenda tuangalie mambo mawili ya msingi katika wokovu. Jambo la kwanza ni kutubu dhambi. Kutubu dhambi. Jambo la kwanza ni kutubu dhambi. Naomba mtu mmoja nisomee Matendo ya Mitume 3 na mstari wa 19. Matendo ya Mitume 3 na mstari wa 19.
Biblia inasema nini?
Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume 3:19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe,
Ndio. Ndio. Tubuni basi mkarejee, ili dhambi zenu zifutwe,
zipate kuja nyakati za kuburudishwa
zije nyakati zingine
kwa kuwako kwake Bwana.
Ndio. Asante sana. Watakatifu, katika maisha ya wokovu, mambo ya msingi yanayotendeka, jambo la kwanza ni swala la kutubu. Kutubu, toba. Bwana asifiwe. Haleluya. Watakatifu, tunapozungumzia toba, toba ni kugeuka. Toba ni kugeuka. Yaani ulikuwa unaenda bomani na baadaye ukagundua kwamba unakoelekea bomani kile unachokihitaji hauwezi kukipata bomani, isipokuwa kinapatikana wapi? Mwaturole. Bwana asifiwe. Baada tu ya kupata hizo taarifa ya kwamba ninachokitafuta hakipatikani bomani, kinapatikana Mwaturole, unageuka, unaanza hatua ya kuelekea wapi? Mwaturole. Kwa hiyo tunapozungumzia toba, tunazungumzia kugeuka, tunazungumzia mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Yes, tunazungumzia mabadiliko, tunazungumzia kuachana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vya msingi kwako, ulivipenda, ulivihitaji, vilikupa faida, unaamua kuachana navyo. Tunapozungumzia toba, watakatifu, sio kitu kidogo na sio kitu rahisi kama tunavyofikiria. Bwana asifiwe. Madam mtu anaweza kukutana na wokovu, muda huo maisha yake yanaongozwa, yanalishwa na baadhi ya dhambi alizokuwa akizitenda. Mfano, unaweza kuwa umekutana na wokovu na ulikuwa jambazi, ulikuwa mwizi. Maana yake wizi ndo ulikulisha, ndo ulisomesha watoto, ndo ulikufanya uwe mjini. Sasa umeokoka na wokovu unakutaka uachane na nini? Na dhambi. Bwana asifiwe. Mabadiliko ya hapa yana gharama. Mola yasema. Kuanza upya kufikiri biashara ni kazi ngumu. Maana ulizoea pengine majira ya usiku kuwakaba watu kwenye vichochoro, na unaenda unalala na hela nyumbani. Sasa unalazimika usikabe watu. Kwa hiyo toba ina mabadiliko, na mabadiliko yana gharama, sio kitu rahisi. Unalazimika upitie maisha magumu, utalala njaa, maana unatafuta kazi zilizo halali, nazo sio rahisi kuzipata kama unavyofikiria. Wakati mwingine dunia itakuwa ilisha kufahamu wewe ni jambazi, wewe ni kibaka. Kukupatia kazi inakuogopa, inahisi ni kama mtu ambaye anatafuta tu eneo fulani ili apate mchongo wa kufanya mambo yake. Kwa hiyo watu watakuogopa, hawawezi kukupokea haraka kama unavyofikiria. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la toba, kugeuka ni gharama, sio kitu rahisi kama tunavyofikiria. Inamgharimu mtu, na wakati mwingine inamchukua mtu muda kugeuka na kuanza safari nyingine na kuachana na hiyo safari aliyokuwa nayo. Imagine kugeuka, toba ina gharama. Kuna matokeo ambayo huwa hayabadiliki. Mola yasema. Bwana asifiwe. Wakati wa toba kuna mabadiliko. Unapofanya yale mabadiliko, kuna matokeo ya dhambi yasiyobadilika. Mola yasema. Imagine umechepuka kwenye ndoa, na baada ya kuchepuka ukazaa nje ya ndoa. Tunaelewana eh? Utakapogeuka utatubu na kumwambia Mungu, nimeacha zinaa, Mungu nimeacha uzinzi. Lakini matokeo ya mtoto uliyempata kwenye uzinzi atabaki, hawezi kuondoka. Na usipokaa vizuri mbele za Mungu, inaweza ikawa kumbukumbu ya dhambi kwenye maisha yako. Na wakati mwingine ni moja ya jambo ambalo linakulazimisha kukutana na mtu ambaye hauna matamanio ya kukutana na yeye. Maana kuna muda anakukumbushia mwanae, kuna muda anatamani kuja kumsalimia, kuna muda anatamani kujua maendeleo yake, kuna muda anatamani kumpatia zawadi, kuna muda anatamani kumhudumia.
Malayasema haleluya. Kuna wakati anakuja anakuambia, baba, huyu mtoto ni mwanao, sio mtoto wa mtu mwingine. Kwa kuna makumbusho, kuna matokeo ambayo baada ya kugeuka huwa hayabadilika, yaondoki, yanapaswa kuwepo. Ni lazima ukubaliane na mabadiliko, uanze njia na safari nyingine, ili kumbukumbu la dhambi lisikunyanyase, kumbukumbu la dhambi lisikuharibu au lisikugeuze. Kuna watu huwa wanakomea kugeuka, anakomea tu kugeuka na anashindwa kumuvu, kuendelea. Kwa nini? Kumbukumbu la dhambi. Bwana asifiwe. Imagine ulikuwa jambazi, si unanielewa eh? Kuna mtu ambaye ulimkatakata mapanga akanusurika kupona, alishakuwa kilema, ni mlemavu kwa sababu ya kazi yako. Na wewe unakutana na wokovu, unaokoka, na mtu huyu yupo, kila unapomuona kumbukumbu la dhambi linaonekana juu ya maisha yako, kwamba kwa kweli hii ni kazi niliyoifanya. Na wakati mwingine kuna machozi yanabubujika, hauna namna ya kumfanya upya mtu huyu, alishakusamehe na wewe ulishasamehewa, lakini kuna kumbukumbu, kuna matokeo ya dhambi yapo. Kwa hiyo unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo toba ni mabadiliko, ni mtu kugeuka, kuanza mwelekeo mwingine, maisha mengine. Kwa kwenye swala la wokovu, toba ni swala la msingi. Hawa watu wanaambiwa tubuni, mgeuke, ili mpate kuruhusu nyakati zingine za kuburudika, yani nyakati zingine zenye kuondoa uchungu na maumivu katika mioyo yenu na kupewa mzigo wa mambo mengine. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unapofanya toba ya kweli kwenye maisha yako, Mungu wakati mwingine huwa anabadilisha ule mzigo uliokuwa nao anauweka kwenye maisha yako. Malaya sema. Kwa mfano, kama ulikuwa kibaka, Mungu anaweza kukupa mzigo juu ya vibaka, yani kuumia kwa ajili yao. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unawajua, unafahamu mapito yao, unajua maisha yao, unajua mienendo yao, unajua kila kitu. Anaubeba ule mzigo, anakupa. Kama wewe ulivyokuwa mgumu kuupokea wokovu, ndivyo utakavyokutana na vibaka wenzio uliowaacha, watakaokuwa wagumu kukusikiliza na kukuelewa, na wengine hata hawatakuwa na kumbukumbu la kwamba ulifanya nao kazi. Bwana asifiwe. Mimi nilipookoka nilikuwa na grupu la watu kama 8 wakati ninaokoka, kwamba nimemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na return kugeuka. Hawa watu 8 nilikuwa nikifanya nao kazi. Kwanza tulikuwa tumetengeneza umoja wa kulima wa pamoja, watu 8. Tulikuwa hatuhitaji kuweka mtu mwingine, hata kama wangekuja wangapi hatuwezi kukuruhusu. Tulikuwa 8, namba inatosha, haikuhitaji kuongezwa mtu mwingine. Lakini pili, tulikuwa na ushirika mzuri wa kwenda kwenye mziki kwenye disco vumbi, na tukiingia kwenye eneo lolote la mziki lazima DJ azungumze na sisi kwanza, aongee na sisi tuelewane kwamba sasa ndugu, tunafanyaje? Sisi tutachezea bure na watu wengine watakuwa wanalipa. Kulikuwepo na kamtendo kale ka chuma 200 pisha uwanja. Sasa sisi ni hewa, wale wa chuma 200, wale wengine akina Galera, kundi la akina Galera linalipa, sisi tunaingia bure. Unanielewa eh? Tuko 8. Asipokubali DJ tunagawana zile spika na tule tu poromondo, tunagawana tote, tunabeba na karabai, tunatubeba. Hata kama mziki ulikuwa kasama, tunabeba vyote vile vyombo, tunaweza tukaviweka hata kwenye ofisi ya CCM pale ya Geita. Kwa hiyo atakuja, atafuatilia, atavikuta hapo, na hiyo program kwa siku hiyo itakuwa imefanya nini? Imekwisha. Lakini jambo jingine tulilokuwa tukifanya, tulikuwa na mwalimu wa ngumi polini ambaye alikuwa akitufundisha ngumi, namna ya kukabiliana na watu.
Kwa tukimlipa pesa na wakati mwingine tulimlipa kuku. Kama huna hela unamletea kuku. Ili kuendelea na stage inayofuata unaambiwa malipo yake. Unalipa. Kwa hiyo tulikuwa tumetengeneza uwanja, watu wanane tulikuwa tukienda. Ukionekana kwenye ule uwanja na wewe sio mmoja wetu, siku hiyo utaimba nyimbo. Na tukiona uwanja huo umepata watu wengi, tunabadilisha, tunaenda sehemu nyingine. Hatukutaka kufahamika mahali tunapofanyia kazi. Hizi ni kazi tulizokuwa tukizifanya kwenye mazingira yaliyokuwepo. Lakini tulitembea grupu kwenye maisha ya ujana, tulitembea grupu. Tukikutana na vijana wengine, asipofanikiwa kuponyoka, tutakaa naye kwa muda tunaotaka sisi, bila kujali ametumwa au hajatumwa. Kwa hiyo tutakaa naye sisi kwa muda tunaotaka, tutaenda naye eneo tunalotaka sisi. Akifanikiwa kuponyoka ni sawa. Hayo ni maisha ambayo tulikuwa tukiishi kwenye mazingira ambayo yalikuwepo. Na tulikuwa na vita na baadhi ya magrupu mengine ambayo ilikuwa tukikutana mahali popote lazima ziwake, wala sio za kujaribishia. Yaani lazima tukikutana lazima. Na ilikuwa ngumu nikitoka kutoka kwenda Mwatrole, ukienda peke yako lazima uende umejiandaa, maana ukikutana na grupu mojawapo likakujua huyu ni fulani, lazima likuteke. Hata kama umetumwa nyumbani, wana uwezo wa kukaa na wewe siku nzima au masaa yale wanaoyataka wao, bila kujali umetumwa au unahitaji kufanya kitu kingine. Haya ni maisha tuliyokuwa tunaishi kwenye ile grupu. Na tulikuwa na vitu vingine mbalimbali ambavyo tulikuwa navyo, tulivyoviona sisi kwetu ni vinatufurahisha. Kwa wakati ninaokoka, mimi ndio nilitangulia kuokoka kwenye lile grupu. Na nikalazimika nijitenge na lile grupu. Mwinjilisti ananiambia sasa, kwa kuwa umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapaswa kuachana na hili grupu kwa sababu lina tabia ambazo Mungu hazipendi. Nikasema watakatifu, Bwana asifiwe. Toba inakufanya upoteze watu muhimu wanaokuhusu, walio company kwenye maisha yako. Toba inakufanya upoteze furaha yako. Toba inakufanya upoteze uzuri ambao wewe unaupenda. Niliingia kwenye kipindi kigumu, nilikuwa kama bundi aliyeachwa kwenye mahame. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio walikuwa furaha yangu, hao ndio walikuwa company kwangu, hao ndio walikuwa kila kitu kwangu. Ilikuwa ni bora nisile chakula cha nyumbani, lakini nikutane na hawa watu kwa namna yoyote inayowezekana kuwa. Sasa ninamwamini Yesu, ninaambiwa kwenye swala la toba, ninapoanza kutubu ninaambiwa wakatae hao marafiki. Ya, ilikuwa kazi ngumu. Siku hiyo nilitoka kwa mwinjilisti saa 8 usiku. Na majira ya saa 8 usiku ndio yalikuwa majira ambayo ni ya kuachana sasa grupu, eneo lolote, ya kuachana eneo lolote na wenzangu. Saa 8 usiku. Na wakati ninaenda njiani nawaza nitakutana nao au nitafanya nini. Nikiwa na wiki moja, wiki kama mbili hivi nimeokoka, ninatoka siku moja kwa mwinjilisti najifunza katekisimu. Mimi nilikuwa najifunza katekisimu usiku kwa mwinjilisti. Wakati natoka na narudi sasa nyumbani kwenye saa 7 usiku, nikakutana na grupu moja wapo ambalo halijui kama nimeokoka. Na ni kweli, pamoja na kuokoka niliendelea kuishi na baadhi ya vifaa nilivyokuwa naishi navyo kwenye grupu kwa muda mrefu. Vingine nilivitupa baada ya wiki moja nikiwa nimebatizwa, ndo nikavitupa, kwa sababu baadhi ya magrupu yalikuwa hayawezi kuamini kama mimi nimeokoka, nimeachana na hivyo vitu. Kwa hiyo nilikuwa nikitembea na vitu hivyo kwenye mazingira yanayokuwa yanawezekana kuwepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa na fimbo niliyoitengeneza nikaifunga koni kule juu. Kaifunga koni zile za kwenye baskeli za kwenye habu zile. Kaifunga koni kule alafu nikaibroko. Hiyo fimbo ilikuwa inaishi kwenye cadet hapa.
Nikiona vita inanielemea kwamba ninapiga mkono na uona mkono binadamu wanaongezeka, naichomoa. Nikikupiga moja uwezo ukageuka kunitafuta. Utatafuta njia inatokea wapi? Hicho ndicho kilichokuwepo. Kwa hiyo hiyo nilikuwa naishi nao, nimeitupa. Yaani kama wiki mbili hivi nimebatizwa, ndo nikawa nimeitupa, kwa sababu ndo walau dunia ikawa imenifahamu kuwa nimeokoka. Bwana asifiwe. Watakatifu, kuna gharama kwenye swala la kutubu. Sio kitu rahisi mtu unapomwambia kutubu. Ni rahisi sana kumhubiria mtu na kumwambia acha dhambi, fanya, ni rahisi. Lakini dhambi ile ilikuwa na mazingira gani kwa huyu mtu? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Imagine kwenye hao mazingira ilikuwa ni kazi. Mimi nilihangaika kuwahubiri ndugu zangu hao watu wanane. Tuliofanikiwa kumwamini Yesu kwenye hilo grupu ni watu watano. Watu watano tulimwamini Yesu, lakini wale watatu hawakukubali. Na baada ya miaka miwili wote walikufa. Mmoja aliuawa hapa Mgusu, aliletaga jeuri hapo kwa wachimbaji akawatandika mikongoto, maana tulikuwa na stage tulizokuwa tumefikia za kupiga watu binadamu. Kwa hiyo yani watu wa kujaribisha jaribisha tu sio mchezo. Unawagawanya tu kila mtu cha kwake na wanakuacha. Sasa alijaribu kuwagawanya hapa Mgusu hapa, wakamtandika moko hapo, wakawa wamemuua. Mwingine alifia Nyeunge, yeye baada ya kuwa amebaki mpweka, amekosa kampani, alijiunga na watu wa ujambazi, wezi. Na akategwa siku moja, akaitwa nyumbani, akaitwa akaambiwa, oh, siku na nini huko, akaitwa kutoka nyumbani. Tulikuwa tunaishi naye kule. Akaja pale Nyeunge akakuta watu wachache. Alipofika pale, walipomueleza, kakawepa kakundi kakubwa, akaanza kutembeza mkono. Unaelewa maisha jeuri ya dhambi. Akaanza kutembeza mkono, kumbe ni mwano umejificha. Alipoutembeza mkono, mwano ukatokezea. Kwa hiyo kuna wale aliofaulu kupiga, lakini mwano ulimzidi ukamchoma moto. Walikufa kwenye mazingira yanayowezekana kuwepo. Na kwenye hao watano ambao tuliokoka, kuna mmoja ambaye alivutwa na hawa watatu, baadaye walimvuta hawa watatu, naye akaamua kugeuka kwenda. Unajua kuna vitu ukijifunza huwa vinakusemesha moyoni. Bwana asifiwe. Maana huwezi ukajifunza ngumi halafu ukalazimika kuwa mjinga kama mimi hivi. Yaani mtu anakudharau halafu umemwangalia tu. Wakati uwezo unao, sio kazi ndogo, mpaka neema ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Hicho tu, kwa sababu unaangalia kwamba ukitaka uonyeshe nini ulichonacho unapoteza nini. Hiyo ndio shida ambayo inakuwepo. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana. Mmoja wetu alishindwa, akaamua kurudi huko kwamba sasa naishi zote, nalazimika. Mtu ana uwezo kukutukana, akakupiga, akakufanyia chochote bila shida. Mimi maisha yangu ya kusafiri usiku nimeyaacha nilipofika Chato. Lakini nyakati hizi zingine zote nikiwa mwinjilisti Rushimba, safari zangu mimi zilikuwa ni za usiku na sikuwa na shida. Yani kwenye issue za usiku sikuwa na shida. Yani ndio ilikuwa safari zangu na kabaskeli kwa mazingira yaliyokuwepo. Hicho tu. Swala la njiani kuogopa kuna watu wanaweza kukuzuia sikuwa nalo. Sasa tena nilipoongeza na ka Ukristo nafikiri kukawepo na kakanani kidogo kakawepo. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Kwa naomba nikueleze kwamba toba ina gharama. Unaishi kwenye maisha ambayo unafika mahali yanakupatia fedha, yanakulisha, yanakujengea kujiamini, yanakupa marafiki, yanakupa watu mbalimbali wa kuishi nao. Wakati mwingine dunia ya eneo lile inakuheshimu. Sasa katika swala la toba, maana yake unalazimika kuingia kwenye maisha ni kama ya aibu kwenye ile dunia yako uliyokuwa nayo. Bwana asifiwe.
Unajua sio kazi ndogo, ulikuwa kahaba unajiuza, halafu watu wakuona umesimama jukwaani unahubiri. Mimi mpaka leo kuna watu nikikutana nao hawawezi kuamini kama mimi ni mchungaji. Huwa wananiuliza mara mbili mbili, ulishakuwa mchungaji? Ananiuliza mara mbili kwa watu waliokuwa wananifahamu. Bwana asifiwe. Na nina majina huko kwenye hayo maisha ya kabla ya wokovu, kuna majina niliyokuwa ninaitwa kwa mazingira. Ukikutana nao wanakuita kwa jina hilo. Nikiitwa uwezo ukajua Madosha anaitwa nani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa swala la toba sivyo kama tunavyolifikiria, lina gharama. Kugeuka sio kitu bure, kuna vitu unaviacha. Ndio maana Paulo anawaambia Wayahudi wakati wamemsumbua, akawaambia mambo yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kama mavi. Mimi nilikuwa ni Farisayo wa Mafarisayo, kwenye kushika sheria nilishika sheria. Mimi ni msomi niliyosomea Torati. Mimi ni nani niliyefanya? Mnanilazimisha kujisifu kwenye mambo ambayo mlipaswa ninyi myaelewe. Hata niwe mjinga kwa ajili yenu. Kwa nini aligeuka akaviacha? Kwa sababu gani? Kwa ajili ya Kristo. Toba ni kuonyesha thamani ya Kristo na kuviona vile ulivyokuwa navyo kuwa havikufai, kuwa havikustahili, kuwa sio sehemu yako. Ndiyo maana ya toba. Ndio maana Biblia inaonyesha mtu anayetubu na baadaye akairudia dhambi anafananishwa na mbwa aliyetapika matapishi yake kisha akayarudia kuyara. Anafananishwa na nguruwe aliyeoshwa, baada ya kuoshwa akarudi kwenye tope akagaagaa. Na sehemu nyingine Biblia inasema sio rahisi mtu huyu kumgeuza hata tukamfanya upya. Kwa toba ni gharama, ni jambo la msingi kwenye swala la wokovu. Unapookoka unakabiliwa na toba, kuanza hatua ya kuacha dhambi. Na ndio maana kuna watu wanaamuka, anadondoka, anainuka tena, anadondoka, anainuka tena, anadondoka, anainuka tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Kubali kubadilika. Ruhusu mabadiliko, ruhusu kugeuka. Na matokeo ya dhambi huwezi kuyafuta, yataendelea kuwepo, yenyewe utakutana nayo, lakini nguvu ya Mungu itakayokuwa ndani yako utayakabili, utaishi, hautageuka kurudi nyuma. Ndiyo maana ya mtu anayeingia kwenye wokovu hawezi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki kwa maneno haya. Basi tufike mbele za Mungu kwa utaratibu mzuri kwa ajili ya kumwomba Mungu wetu kwa mahitaji yetu ya leo ambayo tuliyataja, ili tuendelee kumwambia Mungu na aweze kututendea katikati ya maisha yetu. Tunaomba kwa ajili ya kazi zetu za mikono, wanafunzi wanarudi mashuleni, lakini tunaombea wagonjwa na tunaliombea kanisa pia. Mungu aendelee kulipa neema kwenye mazingira yaliyopo, na tunaomba pia kwa ajili ya neema ya maisha ya wokovu. Mungu aendelee kutufundisha tuishi kama Mungu anavyofurahishwa nasi kuishi, na mengine ambayo Bwana anatugusa kuyasema mbele zake. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Asante Mungu wa neema kwa pendo lako kubwa ambalo wewe umelionyesha katika maisha yetu, nasi tunakupenda sana kwa wema wako. Tunakushukuru tunapoendelea kulitafakari neno lako na kuona namna unavyozungumza maisha baada ya wokovu. Neno la msingi moja tuliloliona ni toba. Ni toba ni mabadiliko, ni kugeuka, ni mtu Kufanya maamuzi na kupoteza baadhi ya vitu ambavyo wakati mwingine vilimpa faida, wakati mwingine vilimpatia faraja, wakati mwingine vilimwezesha, wakati mwingine vilisimamia maisha yake, wakati mwingine vilimpa watu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tusaidie kugeuka na kuziacha dhambi zinazotupa faida, dhambi zinazoleta faraja, dhambi zinazotutia moyo, dhambi zinazotupatia nguvu katikati ya maisha yetu. Tunawaombea wagonjwa, nenda ukawaponye kwa damu yako ya thamani. Afya zao ni dhaifu, wanahitaji neema, wanahitaji kuponywa, wanahitaji kulindwa, wanahitaji kuiona neema yako. Wakati mwingine wanahitaji rasilimali fedha, wanahitaji rasilimali watu, wanahitaji vitu mbalimbali kwa ajili ya uzima wao. Bwana Yesu, nenda ukaguse. Bwana Yesu, nenda ukatembee. Tunawaombea wanafunzi wanaporudi mashuleni. Tangu jana wameanza kurudi shuleni na leo wanaendelea kusafiri kurudi mashuleni, na wengine hawakufunga walikuwa mashuleni. Utaendelea kuwalinda na kuwatunza, utaendelea kuwahifadhi na kuwaongoza. Karibu Bwana Yesu katikati yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ninatamani kukuona, ninatamani kuziona nguvu zako, natamani kuyaona makusudi yako, natamani kuyaona matamanio yao. Wawezeshe kurudi, ukiwapa afya, ukiwalinda, ukiwatunza. Na walimu wao wanapoendelea kufanya kazi hii, wape neema na upendo mkubwa wa kuishi na watoto hawa wenye tabia mbalimbali. Bwana, nenda ukawasimamia kama walezi na wasimamizi wa elimu na taaluma zao. Baba, utawahifadhi na wala hautawaacha. Tunaliombea kanisa, lisaidie kanisa kufanya kazi kwa ushirika na kwa umoja, na kuyatoa maisha yake, kuishi bila kutenda dhambi, kuishi kwa kukutumaini wewe, kuishi kwa ushindi na ushuhuda machoni pako Baba. Ewe Mfalme Mungu wa Israeli, tunakuhitaji, tunakualika, tunakupenda, tunapenda na kuona mamlaka yako ya kwamba Mungu ukasimame, sisi tukawe mbele za macho yako kwa neema yako. Hautatupungukia wala hauwezi kutuacha, maana utayaona maisha mbalimbali yanayowezekana kufanyika kuwepo kwenye maisha yetu ya kila siku, na sisi tunatembea na kutamalaki pamoja nawe. Endelea kutulinda katika vipindi vyote, tuendelee kuyaona maisha yako. Asante kwa ajili ya kazi zetu. Tunaombea biashara, tunaombea ajira, tunaombea huduma mbalimbali tunazozifanya. Bwana, tusaidie tukapata kutembea na kuzifanyia kazi katika wema na neema yako. Baba, wewe ni mwaminifu na ni Mungu unayeonekana. Tunapenda kuyajua makusudi na matamanio yanayotoka kwetu, ili tukayaone maisha, ili tukazione nguvu zako, ili tukauone upendo wako katikati yetu. Tunaahidi, tunakualika, tunakukaribisha katikati ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ninaomba kibali chako, ninaomba nguvu zangu, ninaomba upendo wako, ninaomba kila kinachopatikana kutoka kwako, ya kwamba Mungu tusaidie. Mzunguko wa maisha, wakati mwingine wengine tunakabiliwa na madeni, tunakabiliwa na uhitaji mbalimbali, ada na vitu vingine. Tunaomba uchumi wetu ukauinue uweze kukamilisha mahitaji mbalimbali na mambo ambayo Mungu yanahitajika kuonekana katikati ya maisha yetu. Fanyika kuwa baraka, fanyika kuwa faraja, tufanye kuwa neema, tupatie mahitaji yetu ya kila siku, turinde, tuongeze. Zungumza na mioyo ya watu iliyo tayari kuanza na wewe katika maombi ya asubuhi. Sema nao katika maisha yao, ondoa vikwazo na vizuizi walivyo navyo. Tunakutamani Bwana ukapate kutulinda na kututunza. Wema wako Mungu ukawe pamoja na sisi, kwa kuwa wewe ni Baba. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Tushiriki neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.